Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mko tayari bandari zenu ziuzwe? Na dalali mkubwa wa kuuza bandari hii ni Kitila Mkumbo anayekalia jimbo hili kama mbunge, huku akuchaguliwa na wana wa Ubungo. Sasa kazi kubwa tulionayo ni kuhakikisha Samia anajiuzulu kutokana na kashfa ya mkataba huo, na akishaondoka serikali yake ije serikali nyingine, na hii sio nyingine ndugu zangu, ni serikali ya wananchi itakayoundwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, itakaovunja mkataba huo haraka na kurudisha mamlaka hayo kwa wananchi. Tunamwambia Mama Samia, kama serikali yake inashindwa kuendesha bandari, yeye na watu wake waondoke, watupishe. Watanzania tuna uwezo wa kuendesha bandari hiyo. Kama amekopa mikopo ambayo ina zaidi ya kufikia trilioni 100, angekuwa wanatumia akili, wangekopa mikopo mingine kwa ajili ya kuongeza kununua vifaa vya kisasa na sio kutuletea Mwarabu ambaye amepewa mkataba kwa miaka isiyojulikana, alipewa mkataba wa milele. Sasa ile hatutakubali. Sasa ndugu zangu, kwa sababu leo Meya Boniface ni mkutano wake wa kushukuru wananchi, na kwa sababu kuna safu ya viongozi walioko hapa wanahitaji bado kuzungumza na nyinyi, mimi naomba katika hatua sasa niishie hapa. Tutakutana kwenye mikutano mingine, lakini tumie fursa hii kuwashukuru kwa kura nyingi sana mlizompigia huyu mwamba. Na bahati yao wangejichanganya mimi na Boniface tuwe pale bungeni, hicho kikaratasi chao cha kuuza nchi hii sijui nini kingetokea, lakini ukweli nawaambieni, yule Tulia pengine saizi angekuwa kibogoyo. Na
Ninayezungumza ninaitwa Ernest Mgawe, ni mwenyekiti wa jimbo la Kibamba, lakini pia ndiye niliyokuwa mgombea wa nafasi ya ubunge jimbo la Kibamba 2020. Siku zote mwizi ataithamini familia yake. Ndiyo maana maisha yamekuwa ni magumu. Mambo mengi ambayo tunategemea kwenye nchi yetu wamewapa watu wengine wa nchi za nje. Leo bandari inauzwa ni kwa sababu nchi yetu inatawaliwa na wezi. Yaani rais ni mwizi, wabunge ni wezi, kwa sababu walipatikana kwenye kura za unyang'anyi. Maana yake kiongozi huyo hawezi kukuthamini, kiongozi huyo hawezi kuwathamini Watanzania, hawezi kutenda haki kwa Watanzania. Ndugu zangu, suluhisho ni nini? Ni wajibu wetu. Tunahitaji viongozi ambao itakuwa ni chaguo la Watanzania. Hatuhitaji kuendelea na viongozi ambao ni wezi wanaonyang'anya haki za Watanzania. Tunahitaji kupaza sauti, tupate katiba mpya, tupate tume huru ya uchaguzi. Ninaomba niwaambie ndugu zangu, tusipopaza sauti zetu tukadai katiba mpya, tukadai tume huru ya uchaguzi, CCM wataendelea kutuibia siku zote, na huku chini tutaendelea kupigika. Tutaendelea kila siku kulia, maisha ni magumu, hali zetu ni mbaya. Leo bandari yetu inauzwa, mambo mengi yataofishwa. Ndugu zangu wanajimbo hili la Ubungo, niwaombe tuamke, tupaze sauti zetu. Ili jambo la katiba mpya sio jambo la CHADEMA peke yake, ni jambo kwa ajili ya maisha yetu, ni jambo kwa ajili ya vizazi vyetu, ni jambo kwa ajili ya wajukuu zetu, ni jambo kwa ajili ya watoto wetu. Tusipopaza sauti, iko siku moja tutakuja kuchekwa na wajukuu zetu.